Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, mnamjua huyo nyi? Mtoto fulani vimtaratibu, yani ni kweli hamumjui. Muda mwingi anakaa darasani akijisomea, na ukimwomba jibu akunyima anakuambia tungojea. Ni mtiifu Zabibu, wala hana kiburi Zabibu. Acha wazazi ni wasifu wa Zabibu, wamempata mtoto mzuri Zabibu. Mtoto mzuri ni yule mwenye sifa njema nyumbani. Mtoto mzuri asifiwe mabaya nyumbani. Oh, mtoto mzuri asifiwe kwa ugomvi mtaani. Napenda niwe kama ye, mnaonaje nimuige na mimi? Mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano. Tena ana kanuni moja ndo ninayoipenda sana, kija shuleni mpaka muone amefana, apendelei sana mambo ya ujana. Huyo huyo Zabibu. Zabibu ni mtoto mbona heshima pia na ukarimu, ndo maana shuleni anakubalika sana na walimu. Wazimkuta ovyo ovyo kwenye vikao, mada zisizokuwa na msingi, watu kibao. Zabibu oh, Zabibu oh, napenda wake utaratibu, tumwige oh, Zabibu oh, ameyashinda majaribu. Mtoto mzuri ni yule mwenye sifa njema nyumbani.
Awe.
Mtoto mzuri asifiwi mabaya nyumbani. Oh, tayari.
Ah, hatari.
Pumzi yote.
Yo, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV, mimi naitwa Vido na siku ya leo niko na msanii chipukizi ambaye utakuwa umeshamuona kwenye mitandao kutokana na kazi zake anazozifanya, lakini pia ni msanii ambaye utakumbuka mwanzoni wakati anaanza kufahamika kwenye mitandao alipata nafasi ya kupita pia Ayo TV hapa hapa, na yule reporter wetu wa Ayo TV Kigoma, Ali the Dreams, alimhoji sana historia yake, namna alipotokea mpaka leo hii ameweza kupata nafasi ya kuweza kusaidiwa na mbunge Babu Tale. Sasa anaitwa Founder TZ, kijana mdogo kabisa ambaye anachipukia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, aliyekuwa kambini, aliyekulia kambini kule Kigoma, lakini baadaye amekuja kupata nafasi ya kusaidiwa na sasa hivi tunavyozungumza naye yuko Dar es Salaam. Founder ni aje?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Ndio.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu anasaidia.
Tumeona gari limewaka.
Kawaida. Kawaida.
Unapambana au sio?
Ndio.
Babu Tale alijitolea kukusaidia, ndo habari ya mwisho iliishia pale kwamba atakupeleka shule na shule umeanza, si ndio?
Ndio.
Unasoma wapi?
Anasoma St. Mary's.
St Mary's. Ya wapi?
Ni Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Uko kidato cha ngapi?
Nipo form 2.
Form 2. Experience ya shuleni ikoje?
Namshukuru Mungu anasaidia hivyo hivyo. Mdogo mdogo.
Sawa, ongeza sauti kidogo. Tunajua kusoma shule za huku na huko ulipokuwa ni tofauti. Umeshaanza kuyazoea mazingira, masomo vipi, unachukuliaje, performance zako darasani zikoje?
Mazingira kadri siku zinavyoelekea ndo ninavyozidi kuyazoea. Kwa hiyo nikizidi kusoma na imani nitayazoea zaidi.
Familia yako ambayo ipo Kigoma na sehemu nyingine wanavyokuona huko Dar es Salaam unaendelea na masomo, hiyo vipi?
Wanapenda kwa sababu furaha yao ni kuniona nasoma na nafanya kazi yangu hii ambayo ni fani yangu ya muziki. Kwa hiyo wanapenda sana.
Unajigawa vipi kwenye kusoma na muziki? Kwa sababu ulipenda kuwa msanii mkubwa lakini shule ilitakiwa kwanza. Hivyo vitu vyote umeweza kuchekechaje?
Hivyo vitu vyote hapo kuna muda wa darasani na muda mwingine unaweza ukatoka ukaenda nani domu kulala. Kwa hiyo ule muda wa domu nikikaa nikipata idea naandika, nikiona muda ni wa kutengeneza sauti naanza kupiga tizi kama hivyo.
Shuleni wanakuchukuliaje? Ni mtoto namna gani? Kwa sababu tayari ushaanza kuonekana kwenye mitandao kabla hujaenda shule.
Shuleni tuseme sasa hivi wananichukulia kawaida, maana tuseme mara kwanza nilivyoondoka shuleni ndo walikuwa wananichukulia ile dogo msanii sijui, ila sasa hivi tu kawaida.
Washakuzoea.
Yeah.
Walimu mwanzoni pia walikuwa wanakuchukuliaje? Namna ni kuna natamani utusikie kuna mazingira gani ambayo ulivyoingia shuleni yalikuwepo, yani Ambayo maybe yalikushangaza au kuyategemea?
Shuleni nilipofika kuna watu ambao walinijua, kuna watu ambao walinijua wakaanza kusema "Udugu kama namjua hivi. Dogo si ndio dogo ametokea Kigoma huyo ame nani wakaanza kusema sijui dogo umeletwa na wakaanza kuniuliza maswali, dogo wewe ndio umeletwa na Diamond? Nikasema ndio wamenileta sasa hivi, wewe ndio umenileta. Okay, wakaanza kuniuliza maswali mengi sana yani mpaka mengine nikawa sijibu kutokana na maswali yalikuwa mengi.
Mm. Mm. Okay, performance nayo?
Ya performance kwa sasa hivi sijafanya kitu chochote, sijafanya mtihani kutokana na lugha bado inanisumbua ya Kiingereza.
Mm.
Unajua kule Kigoma tulikuwa tunasoma French.
Mm.
Sasa huku nako inakuwa English kidogo nakuwa kidogo nani.
Changamoto. Na kule mlikuwa mnasoma French kutokana na mitaala ambayo mlikuwa mnafundishwa ya nchi nyingine, si ndio?
Ndio.
Sawa, tunafahamu ya kwamba umekulia kambini. Mm?
Ndio.
Na so far mzazi wako ambaye ni mama bado yuko kule kule kambini ama alishatoka kambini?
Ya, yeye bado yupo kambini kule.
Mm. Na amewahi kuwa na matamanio labda siku moja kuja kuwa raia na kuendelea kuishi huku raiani kama wengine?
Ya, yanaweza kawa yapo ila mimi sijui kutokana mimi sio yeye au yeye sio mimi, siwezi nikajua.
Mm. Wewe binafsi umewahi kutamani sasa kuwa, kwa sababu tayari umesha move, umekuja umeweza kusoma huku, labda ungepata uraia na kuwa Mtanzania labda, ama unatamani kubaki kuwa na uraia wa nchini kwako?
Ya, mi tuseme natamani sana kupata vitambulisho vya kuwa raia wa hapa Tanzania kwa sababu kuna yani kunaweza kukaja kazi nje za kufanya.
Mm.
Sasa ikanibidi nitoke hapa Tanzania niende nje huko. Ya, kama Marekani sijui wapi.
Mm.
Sasa kwenda bila kuwa na vitambulisho inakuwa sio vizuri.
Mm.
Ya, kwa ambacho ningeomba Mheshimiwa Rais Mama Samia aweze kunisaidia kupata vitambulisho ili na mimi niweze kujivunia kwamba na mimi na nchi yangu Tanzania ambayo imenisaidia kupata vitambulisho na imenisaidia kwa sababu nikipata vitambulisho ni mojawapo wa njia za kufanikisha hata maisha yangu, kwa sababu muziki sio hapa tu, tunaweza tukafanya muziki hapa ila tunalenga sana zaidi tuende mbele.
Mm. Mm.
Kwa kazi zinaweza zikaja mbele na bila vitambulisho naweza nikaja kufeli, ila nitakachomuomba rais ambaye ni Mama Samia, rais wangu, ningeomba aweze kunisaidia.
Mm. Okay, mama ana asili ya Kongo.
Ya mama ana asili ya Kikongo.
Wewe umezaliwa kambini hapa hapa Tanzania.
Ya.
Kwa hiyo ina maana wewe unatambulika kama raia wa kule, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana sababu hiyo. Kuna ugumu wote umeupata so far kwenye kufanya shughuli yoyote au kuna nini kwa sababu sio raia imekuwa changamoto?
Da, ugumu upo kwa sababu si unajua mimi bado, si unajua nani kule. Ya, ugumu upo kutokana hapa, yani hapa tuseme sasa hivi kama Mheshimiwa Babu Tale amefariki, sijui naweza nikaelekea wapi kwa sababu nipo hapa ila sina nchi yoyote. Ya, sina nchi, sijui naweza nikaelekea wapi kwa sababu ila nikipata vitambulisho inaweza ikawa vizuri.
Mm. Okay, Babu Tale tunajua anakusaidia kwenye masomo na muziki. Kwenye hilo swala pia ulishamueleza labda unatamani kupata uraia na yeye amekwambiaje?
Yeye ameniambia atafuatilia kutokana mwenyewe ni mbunge, ila nachotamani zaidi mheshimiwa naye aweze kutusaidia ambaye ni rais wangu.
Mm.
Nitapenda sana ya.
Okay. Sawa, umetoa wimbo huko namba 5 trending. Sasa hivi sijajua uko namba ngapi, lakini mara mwisho umeweza kufika mpaka namba 5, si ndio? Kwako hiyo vipi? Unaiongeleaje?
Na mimi namshukuru Mungu kutokana bila yeye isingekuwa vile, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mm. Unajiona kuwa star mkubwa zaidi ya hivyo ambavyo umeanza kuzungumziwa kwenye mitandao?
Ya, ni kawaida tu.
Mm. Unautamani umaarufu?
Umaarufu kama umekuja basi nitakosaje kuutamani.
Mm. Unajiona ni maarufu?
Mimi siwezi nikajiona umaarufu kutokana si unajua mimi bado mtoto.
Mm.
Siwezi nikaja nikajionea umaarufu kwako kwamba blaza mimi maarufu mimi kwako, siwezi nikawa
Mm. Mm. Sawa. Ongeza sauti tena kidogo. Nimekuuliza swala maarufu, umesema huwezi kujiona maarufu kwa sababu bado mdogo. Una miaka mingapi?
Miaka 15 sasa.
Miaka 15. Okay. Na ndo wimbo ambao umefanya official ni mmoja tu sasa hivi ambao ndo una video na audio. Mm?
Ndio.
Kuna nyimbo nyingine ambazo tayari umeshaziandaa Labda tukisema baada ya hii kuna nyingine zitafuata.
Ya, nyimbo zipo ila sijui sasa kama zinaweza zikatoka muda huu au muda gani, siwezi nikajua sasa.
Sasa hivi uko likizo, si ndio?
Ndio.
Ina maana ndo muda ambao unafanya muziki. Ukirudi shule,
Nikirudi shule naendelea na shule tu kama kawaida.
kipindi hiki ambacho likizo unafanya muziki, unapata kile muda wa kujisomea, kwa sababu umesema hapo mwanzoni kwamba Kiingereza ni changamoto.
Ya, muda wa kujisomea naupata, yani naufanya na nasoma kwa ukariri, yani ndo nasoma ya, kwa sababu kusoma Kiingereza namshukuru Mungu nimejua, ila bado sikuelewa kitu ninachosoma. Naweza nikasoma kuna definitions, naweza nikazisoma nikazikariri kariri.
Kwa sababu da huna ndugu, si ndio? Unakaa wapi?
Mimi nakaa kwa meneja wangu
Meneja ambaye ni nani?
ni Blaza Warioba.
Warioba, ambaye pia ndiye yuko kwenye management ambayo Babu Tale ameisema ili iweze kukusaidia, si ndio?
Ndio.
Na hiyo ni kwa sababu ya Babu Tale. Na kwa ukitoka hapo unakuwa uko shuleni, badala ya shule unakuwa Kigoma, basi.
Ndio.
Ndio mazingira yako hivyo. Unatamani nini Watanzania wajue tena kwa sasa hivi kwenye mwendelezo ambao tunajua tayari kwenye elimu ushaanzishiwa na kwenye muziki ushaanzishiwa?
Ningesema najua kwamba mimi sasa hivi ni mwanafunzi. Ningeomba wazidi kunisapoti na kuna kazi yangu ambayo nimetoa inaitwa Mfano, ipo kwenye digital platform zote. Ningeomba waende kufuatilia kazi hiyo, nitashukuru sana kufanya hivyo.
Okay. Na mfano ni wimbo wa namna gani, umeongelea nini kwa mtu ambaye hajautazama ili akaweze kuutazama?
Mfano ni kama tuseme kuiga tabia. Ya, nasema tuige mfano wa tabia, maana kuna mtu ambaye nimemsema mle anaitwa Zabibu. Kwa Zabibu ni mtu ambaye ana tabia nzuri nini, yani ana heshima, akifika sehemu anasalimia, akifanya hivi, yani tuseme ana tabia nzuri tuseme. Kwa hiyo ndo nikasema waige, tuige mfano wa huyo mtu.
Una ndugu zako wengine ambao umezaliwa nao?
Wengine ya na
Wako wangapi?
wapo watano.
Watano. Ambao wakubwa ni wangapi na wadogo ni wangapi?
Wadogo ni wawili.
Wakubwa waliokuzidi ni watatu. Na wenyewe wanafanya unachofanya wewe?
Hamna, wenyewe wanajishughulisha na mambo yao mengine.
Mambo mengi kule kule kambini. Okay, sawa. Natamani utuimbie mfano kidogo ili tuweze kuendelea, tusikie kutoka kwako.
Oh. Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, mnamjua huyo nyi? Mtoto fulani vimtaratibu, yani ni kweli hamumjui. Muda mwingi anakaa darasani akijisomea, na ukimwomba jibu akunyime anakuambia tu ngojea. Ni mtiifu Zabibu, wala hana kiburi Zabibu. Acha wazazi ni wasifu wa Zabibu, wamempata mtoto mzuri Zabibu. Mtoto mzuri ni yule mwenye sifa njema nyumbani. Mtoto mzuri asifiwe mabaya nyumbani. Oh, mtoto mzuri asifiwe kwa ugomvi mtaani. Napenda niwe kama ye, mnaonaje nimuige na mimi? Mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano, mfano, tuige mfano. Tena ana kanuni moja ndo ninayoipenda sana, kija shuleni mpaka muone amefana, apendelei sana mambo ya ujana. Huyo huyo Zabibu. Zabibu ni mtoto mbona heshima pia na ukarimu, ndo maana shuleni anakubalika sana na walimu. Wazimkuta ovyo ovyo kwenye vikao, mada zisizokuwa na msingi, watu kibao. Zabibu oh, Zabibu oh, napenda wake utaratibu, tumwige oh, Zabibu oh, ameyashinda majaribu. Mtoto mzuri ni yule mwenye sifa njema nyumbani.
Awe.
Mtoto mzuri asifiwi mabaya nyumbani. Oh, tayari.
Hatari. Ya pole. Hongera, wimbo ni mzuri na Watanzania nafikiri wameupokea vizuri.
Asante. Ndio.
Production ya audio ukafanya nani na video?
Production ya audio pale kuna Blaza Tron, ya, na kuna Blaza Liza.
Na Liza. Kwenye video?
Kwenye video ni Blaza Forex, ya.
Ah. Okay, so kwa wengine wakimwona Babu Tale wanaweza kusema labda udogo anaweza akachukuliwa akaenda WCB au akaenda wapi. Unajiona kwenye record label yoyote?
Mimi tuseme yote ni sawa. Ya, yote ni sawa, hata nikikuwepo ni fresh.
Hata kusema leo hii uingie WCB sawa.
Ya, yote sawa.
Kusema uende Konde Gang sawa.
Ya, yote sawa.
Kusema uende Kings sawa. Na yeye Babu Tale anakuambiaje hata na mkiongea kuhusu kusupport huwa anakuambia nini mara kwa mara?
Ya, yeye huwa ananisihi sana na shule. Ananisihi sana na shule na niweze kupambania kipaji changu hichi niweze kujituma. Ya, ndo ananisihi vitu vingi.
Okay. Safi. Kwa kumaliza, ukiambiwa ongea na mashabiki zako unawaambiaje?
Mimi ningeomba kwanza niwashukuru kwa wale ambao wameshaona kazi yangu, ya, kwa wale ambao wamejitolea kunisupport kwa kazi yangu hii ambayo inaitwa Mfano. Na ningeomba ambaye hajaiona basi aende kwenye platforms zote ataikuta ambayo inaitwa Mfano by Founder TZ. Ningeomba aende kufuatilia. Ndio.
Sawa, anaitwa Founder TZ. Of course historia yake ukirudi hapa nyuma kwenye YouTube yetu utaona kuna video zake nyingi tu toka alivyoanza na struggle mpaka Babu Tale kujitolea kusema atamsomesha, lakini pia kumsaidia kwenye career yake mpaka leo tunamuona tayari ana video na audio ambayo imeshatoka na ipo kwenye platform zote. Zote zinaitwa Founder TZ.
Hii ndio Founder TZ.
Founder TZ. Go msupport, kasikilize kijana mdogo. Kuna watu washakwambia huyu anapiga kama Aslay. Ushaambiwa hivyo?
Yeah, wapo ambao washaniambia.
Unajiona hivyo?
Eh?
Unajiona kama Aslay kweli au?
Yeah, yote ni sawa maana si unajua duniani tumeumbwa watu wawili wawili kufanana.
Unatamani siku moja kuwa mkubwa kama alivyo Aslay?
Ya, ndio mimi natamani sana.
Ushawahi kumtamani kufanya naye kazi?
Ya, kazi ya, ikitokea kufanya naye kazi mimi nafanya. Ya, maana ni blaza ambaye naye anajua.
Msanii gani mwingine ambao unamkubali wa Bongo Flava ambao ukifanya naye kazi utafurahi?
Mimi wasanii wote nikifanya nao kazi mimi nakubali. Yaani wote wakija dogo tufanye kazi. Au wakiniambia chagua msanii wote ambao utafanya naye kazi. Naangalia msanii wote tu nawaambia huyu hapa ni wewe. Ya.
Sawa basi, sawa. Kuna nyimbo nyingine zipo tayari ambazo hizo unaweza ukaziachia anytime soon?
Da, mpango wa saa nyimbo hapo ndo sijui, ila nyimbo zipo. Ila sasa sijui ya kuachia.
Osha rekodi, kuachia ndo management inajua zaidi. Basi sawa. Bana, hii ni Ayo TV, msupport Founder kwenye Instagram Founder, kwenye platform nyingine zote za muziki ni Founder TZ. Cheers.